Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Sasa somo letu linasema kumpenda Mungu, na leo tutaangalia vithibitisho vinne, 4 proofs or evidences, kwamba tunampenda Mungu. Sasa moja kwa moja, kwa sababu ya muda wetu, tutaangalia kithibitisho cha kwanza. Kithibitisho cha kwanza kwamba nampenda Mungu ni kumpenda jirani. Wengi hufikiri kwamba kumpenda Mungu hakuna uthibitisho wake. Kwa hiyo inaweza ikawa hujui kama unampenda Mungu au humpendi Mungu. Lakini kithibitisho cha kwanza kiko hai. Tunapozungumzia jirani, huyu anaweza akawa ndugu wa damu, anaweza akawa ndugu katika roho, anaweza akawa mtu baki usiyemjua. Lakini mtu yeyote aliye kwenye maisha yako wakati wowote tunamuita jirani. Tukisema tunampenda Mungu, ninaanza kujipima mimi na mwingine, mimi na mwingine tuna hali gani? Nina mgogoro na nani? Nani nimebeba makosa yake? Nani sitaki hata kumuona? Nani siwezi kuongea naye? Nani natamani hata afe? Yaani nikisikia amekufa nitasema haleluya. Huyu mtu aliyepo kwenye maisha yako, yeye ni ushuhuda kama nampenda Mungu au la. Kwa sababu kama simpendi huyu, penzi langu kwa Mungu halipo. Ushuhuda kwamba nampenda Mungu una kipimo kinaitwa jirani au ndugu. Unaweza ukafurahia uadui. Unaweza ukafurahia migogoro. Mimi nimewahi kukaa mahali nikawakuta watu hawaongei. Na nyumba kama hiyo ni ngumu, kwa sababu ghafla utanoti kwamba hawaongei. Ila wewe wote wanakufurahia, ila wewe ukiwa na huyu, huyu hatokei, na ukiwa na huyu, huyu hatokei. Yaani hayo ni maisha magumu. Na maisha kama hayo yanathibitisha kwamba hapo hakuna kumpenda Mungu. Yeye anatuambia kwenye Agano, anasema kwamba mtu asiyempenda ndugu hanipendi. Ukisema unanipenda alafu haumpendi ndugu, wewe ni mwongo. Kwamba uko kumpenda Mungu hakukai ndani yako kwa sababu haumpendi ndugu. Akanatuambia mstari wa 21, ikiwa unampenda Mungu mpende na ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Nimpende mwingine, Biblia iniambie huyu mwingine yukoje. Haleluya. Mwambie jirani yako, kumpenda ndugu ni muhimu sana. Mwambie tena, mwambie formula inakuwa haijakamilika. Formula inagoma. Hauonekani kama unampenda Mungu kama umpendi ndugu. Kila mtu anataka kumpenda Mungu, lakini kuna mtihani hapa. Kama nasema nampenda Mungu, basi nawajibika kumpenda ndugu. Haijalishi huyo ndugu ana mapembe, ana makucha, ana misumari, ana michongoma, hawatuambii hali yake. Kwa sababu kule kumpenda huyo ndugu bila hali yake kuelezewa ndio nguvu ya pendo nalokaa ndani yako. Hatuwezi kuwapenda wazuri tu, kwa sababu hata tukiwapenda wabaya tutawageuza. Biblia inasema tukiwapenda hao tutawapalia makaa ya moto vichwani mwao, tutaweza kuwageuza. Naongea, haleluya. Hebu mpigie Mungu makofi kama unampenda ndugu. Wengi hufurahia kusema nampenda Mungu, lakini equation haikamiliki. Balance ya hii equation ya kumpenda Mungu lazima kuwe na kumpenda ndugu. Sasa inawezekana ndugu alivyo anakukwamisha. Sasa ufanye nini? Anakukwamisha. Ufanye nini? Je, udumu hivyo hivyo? Kwa sababu kadri ninavyoendelea kuto kumpenda ndugu ndivyo ninavyoendelea kuto kumpenda Mungu. Je, nikubali huyu mtu yale manufaa yote ya kumpenda Mungu niyakose kwa sababu nimekwama kumpenda ndugu vile alivyo? Nataka nikwambie, roho wa upendo aliye ndani yako mchana wa leo akufundishe namna ya kumpenda huyo ndugu na hali yake hivyo hivyo ilivyo, kwa sababu hatumpendi ndugu baada ya kubadilika. Tunampenda ndugu akiwa katika hali hiyo hiyo, kwa sababu hata mimi na wewe hatukupendwa na Kristo tulipogeuka, tulipendwa na Kristo tulipokuwa wenye dhambi na waovu, lakini alipotupenda ndo leo imekuwa ni neema ya sisi kuwa hivi tulivyo. Hivyo hivyo sihitaji ndugu abadilike ndio niseme umebadilika sana, nakupenda sasa, nakupenda na kufurahia, nitakuja kwako, nitaongea na wewe. No, tunampenda ndugu akiwa hivyo hivyo alivyo, hivyo ndio kuwa Kristo. Biblia inasema kufa ni faida, lakini kuishi ni Kristo. Kuishi ni Kristo ni aje? Ni kwamba ninapopenda ninakaa mahali kama Kristo angekuwa na mwili ndivyo angefanya. Je, Kristo angekuwa na mwili angemchukia huyu unayemchukia? Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, una watu wangapi wapendi?
Tena una watu wangapi unawasema vibaya? Una watu wangapi unataka wafe? Au ni kikwazo cha kuthibitisha pendo lako kwa Mungu? Nataka nikwambie hii kitu ni halisi. Hatuwezi kwenda mbele kwa mbele tunajibaraguza. Hii kitu ni halisi. Nataka uchukue hatua ya imani. Kumpenda ndugu ndiko kunako kuunganisha kumpenda Mungu. Mungu anasema ndugu yako unamuona umpendi, unanipendaje mimi ambaye hujaniona? Kumbe kama umpendi ndugu huwezi kumuona Mungu. Huwezi kumuona Mungu. Kwa anayekufanya usimuone Mungu ni huyu, ni huyu usiyempenda. Injili ngumu hiyo, angalia mlivyo na mawazo. Inawezekana hapa kuna watu wana bustani vyao wanavilea. Sema fulani simpendi, fulani simpendi, fulani. Kumbe ukisema fulani simpendi ndio unasema Mungu sikupendi, Mungu sikupendi, Mungu sikupendi. Kwa tayari tunakwama kwenye agano la kumpenda Mungu. Kwa sababu tu kuna mtu sijui kafanya manyangalika gani hapa. Naomba unielewe. Mtu mwenye pendo ana nguvu ya kutawala mazingira. Kwa sababu mwenye pendo ni sura na mfano wa Mungu. Nataka nikwambie mwenye pendo hawezi kushindwa kuachilia makosa ya mtu. Kwa kuwa unapokuwa una pendo, wewe unatembea kwenye madhabahu ya kutawala. Na sio kwamba tu unatawala mashetani. Hapana, unatawala mpaka ulimwengu wa makosa. Unatawala migogoro. Unatawala tabia mbaya za watu. Unatawala mambo maovu uliofanyiwa. Unatawala maneno mabaya yaliyosemwa juu yako. Unayatawala. Ayakulazi, ayakulizi, ayakunyimi chakula, ayakufanyi uumwe. Wewe unakuwa juu ya kila neno. Kwa huyo mtu nataka nikwambie haumshindwi kwa jina la Yesu. Na leo nakuachilia kwenye agano la upatanisho. Alifanyaje? Mwenyewe anasema mama, we mama kwa sababu ni mchungaji. Huku kuna mengi, mengi yapi? Yaseme. Mama alimchukua boyfriend wangu. Tayari wewe mwenyewe uko kwenye makosa. Mtu akimchukua boyfriend wako, ni wako. Ni wako. Amefanya nini? Hata madhabahuni hajapanda, tayari unasema boyfriend wangu. Jehova Nisi. Sasa huyo mtu kama amechukuliwa hakuwa wa kwako. Ndio jawabu la amani, hakuwa wa kwako. Basi muache aende na mpende. Na akishachukuliwa akaoa, wewe hapa siku hiyo vaa nguo ya sherehe, jionyeshe hauna hila moyoni. Toka mbele hapa umchezee Bwana, au omba waombe usindikize harusi. Mwambie jirani yako napenda watu. Mwambie napenda watu. Ukishakosea kuwa na uadui na mtu mmoja, basi kuna uwezekano wa kuwa na uadui na mtu wa pili. Kuna uwezekano wa kuextend, wa kuwa na adui, wa kuwa na adui. Kwa hiyo unapofika mwisho wa mwaka kufanya tathmini, unajikuta una maadui hata 100. Sasa hapo wewe hauishi, bado hauishi.
mtaki, huyu mtaki, huyu mtaki. Sasa hayo sio maisha, hiyo sio injili. Na kwa maana hiyo uadui wa mtu na mtu unakaribisha maadui wenyewe. Sasa mimi ninapojaribu kusema huyu ni adui yangu, hilo ni lango la kuleta maadui wa kiroho kwenye maisha yangu. Napoanza kuwa na adui kwenye maisha yangu, adui magonjwa atakuja. Adui kukosa usingizi atakuja. My God. Adui mashetani watakuja. Kwa mimi napotengeneza adui mmoja, najiweka hatarini. Ndio maana hii kanuni haibalance, inakataa kubalance. Hakuna kumpenda Mungu kama simpendi ndugu. Mpigie Bwana makofi kama unaelewa. Sema kwa jina la Yesu. Sema juu ya sauti yako, sema kwa jina la Yesu. Leo najipatanisha kwenye ulimwengu wa roho na watu ambao niliingia nao adui, ili adui apate mwanya wa kuzuia pendo langu kwa Mungu katika jina la Yesu. Kwa sababu unapoona uadui unazaliwa, huo ni mkakati kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu adui ili akupate katika njia yako ya kumpenda Mungu, kwa sababu mahali ambapo adui anakwama, anakwama kabisa cooperate pale unapompenda Mungu, anakwama kabisa. Yaani hata akiangalia hivi anakosa njia. Alikuja kwa Ayubu. Sasa akamwangalia Ayubu, haingiliki. Ayubu haingiliki. Akimwangalia Ayubu amewekewa wigo. Sema wigo. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, nimewekewa wigo. Mwambie nimewekewa uzio. Uharibifu hauwezi kupita. So adui shetani akaja kwa kipengele kimoja tu cha Ayubu, kikamsumbua. Mbona sipenyi? Mbona sipenyi? Mimi naipenda hiyo sana, yeye naipenda. Yeye naipenda na ninaomba itokee kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Yaani adui anasumbuka, akija asubuhi apiti, akija jioni apiti, akija mchana apiti, akija usiku apiti, kwenye biashara apiti, kwenye ndoa apiti. Mimi naipenda hiyo na leo naiachilia iwe ni maisha yako katika jina la Yesu. Kwa Ayubu mtu wa Mungu anaitwa mchaji. Ukisikia mchaji ni mtu anayemtii Mungu kwa mwendelezo kwa kila kitu. Uchaji ni ofisi kubwa. God. Ndio maana unamuona Mungu anapomwagiza Ibrahim, mtoe mwanao pekee umpendaye Isaka awe dhabihu ya kuteketezwa juu ya mlima Moria. Alafu Ibrahim asubuhi anatoka. God. Mungu anamwambia Ibrahim baada ya kumzuilia, kamzuilia Mungu akamzuilia, usiue, usiue. Kitu ikashuka, kikaletwa mwanakondoo akaletwa. Jehova anaambia usimzuru mtoto, usimzuru. Mungu mwenyewe anapambana, usimzuru mtoto. Lakini wewe si umeniambia usimzuru mtoto, wewe si umeniambia. Lakini kwa sababu mimi ni mchaji, uliniambia ni mzuru, sasa unaniambia si mzuru, haya nimekubali. Jesus. Mungu anamwambia sasa ninajua. Sasa ninajua kwamba unanicha. Ninajua kwamba unanicha. Kwa sababu Mungu alimpima kwenye vipimo, akasema huu moyo Ni moyo ambao hakuna kitu hauwezi kufanya kutoka kwenye kinywa changu. Sasa amekuja kwa Ayubu, anaitwa naye mchaji. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, mwambie mchaji anayeongelewa mchana ni wewe. Mwambie kwa sauti, mwambie kwa sauti. Awambia shetani, umetembea tembea, umetembea, umemuona. I like it. Umemuona huko mtu wangu. Hey, Mungu naye anajitapa. Umemuona mtu wangu, wewe umemuona. Umemuona mtu wangu? Umemuona? Umemuona mtu wangu Margaret Kasanga Matamwe Saidi, umemuona? Umemuona? Shetani anasema nimemuona ila nimemshindwa. Umemzingira mno mno. Ila wewe huyu mtu wako akupendi bure. Akupendi bure. Kumbe mpaka shetani alijua huyu mtu anampenda Mungu. Akupendi bure. Huyu mtu anakupenda kwa sababu umempa mali, umempa watoto, umempa mke mzuri, umempa biashara, umempa madini, umempa mashamba, umempa kibali, umemheshimisha, umempa jina. Kumbe shetani ana taarifa mambo uliopewa, ana taarifa nayo. Kumbe sometimes anajua huyu mtu anampenda Mungu kwa sababu kaolewa. Shetani ana akili. Sasa Mungu akamwambia, sasa nataka uprove kwamba ananipenda, ananipenda kwa sababu ya vitu au ananipenda mimi kama mimi. Sasa nakuruhusu chukua kila kitu, haribu kila kitu. Ndo mtanange uliotokea wa Ayubu, kwa sababu kulikuwa na proof kwamba huyu mtu anampenda Mungu au kwa sababu amepewa vitu. Vitu vilivyochukuliwa vyote, bado ule moyo wa Ayubu ukang'ang'ania madhabahu. Ndipo adui akaona mateso haya yote, hajaacha kuliicha jina la Bwana. Akamtumia mke wake, anamwambia mke wake, anamwambia, utashikamana mpaka lini? Si mkufuru, mtukane, mtukane ufe. Lakini bado hata kwa hiyo sauti bado aling'ang'ana na uchaji wake na kumpenda Mungu kwake. Kwa mimi na wewe, oh God, tunampenda Mungu kiuhalisia. Hatumpendi Mungu kwa sababu ametupa A wala B wala C. Tunampenda Mungu kwa sababu yeye ameweka pendo lake ndani yetu na yeye ametupenda mwenyewe. Hatuna kitu cha kumrudishia. Kama alivyotupenda na sisi tunampenda, hata kama hatuna, hata kama ni nini, hata kama tuko jangwani, kumpenda Mungu hakuondoki. Naongea na watakatifu. Bwana asifiwe. Sasa nifate, adui huwa anakuja kwenye maisha ili kutengeneza vita usimpende Mungu. Alikuja kwa Ayubu kwa namna hiyo, lakini anaweza akakusababisha umchukie ndugu ili usimpende Mungu. Hivi hapo naongea na watakatifu mchana wa leo. Naongea na watu wa ibada ya tatu. Nyinyi ni ibada ya pili. Haleluya. Kwa adui hata apambaneje, kwa sababu kuna vitu ambavyo mwana wa Mungu umeketi hapa mchana wa leo, kuna vitu ambavyo ukiviangalia hivi, kweli mimi namchukia huyu kwa sababu hii. Nini? Ati hakunisalimia tu tangu siku hajanisalimia mpaka leo, Hatuongei. Jesus. Sasa unaangalia kitu ni kidogo, lakini mbona kimenishika? Mungu akubariki mtumishi Magi. Mbona kimenishika? Kitu ni kidogo, lakini mbona kimenishika? Kumbe ulikuwa ni mkakati wa majeshi ya mapepo ili wakutengenezee mada umchukie mtu. Wenyewe lengo lao sio mtu, lengo lao usimpende Mungu. Naongea. Sikia, kuna kitu kiliwahi kuingia kwenye moyo wa Kaini. Kile kitu akikutoka kwa Mungu, Mungu anamwambia Kaini, dhambi hiyo iko moyoni mwako, angalia uishinde. God. Kumbe adui amekuja kuharibu hatima. Imagine kama Kaini angeshinda lile jaribu la kile kitu kiovu kilichopandwa ndani yake, ina maana asingetumika kumuua ndugu yake. God. Ndugu yake alienda akafa, lakini angalia maisha ya Kaini. Sikiliza watu wa Mungu, kumpenda Mungu ndio ajenda ya ufalme. Kama hatupendi, hatujaanza kuwa Wakristo. Kumpenda Mungu ndio Ukristo, ndio Ukristo. Tutasoma kidogo maandiko. Fungua pamoja nami Yohana Mtakatifu 13:35. Nataka tusome wote. Ameshafika, asante. Tutasoma hapo moja, tusome. Yule wa maiki asikiki. Tusome wote kwa sauti niwasikie.
Tambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Anasema hivyo watu wote, wangapi? Wote. Kumbe wanachofuatilia kwetu ni kama tuna upendo, ndio ili wajue sisi ni wa Bwana au la. Watu wote watatambua. Hilo neno watatambua ina maana baada ya kufanya utafiti watatambua kwamba ninyi mmekuwa sio waja kanisani, mmekuwa wanafunzi wa Yesu. Ikiwa mna upendo ninyi kwa ninyi, ndugu kwa ndugu. Sasa hapo aelezei huyu ndugu mwingine nampenda, lakini ana hali gani? Ana manyongoroto gani? Ana moods za aina gani? Ana makarakta gani? Aniambii. Lakini madam ni ndugu, basi mimi nijulikane kwamba ni mwanafunzi wa Yesu. Sema, ewe Roho Mtakatifu, nisaidie kulifunua pendo. Sema kwa sauti, mwambie, ewe Roho Mtakatifu, nisaidie kulifunua pendo. Sema, ewe Roho Mtakatifu, nijenge kwa upya, nifanye kwa madhabahu ya pendo, nifanye kwa nyumba ya pendo, lifanye pendo lako kuishi kwangu. Kwa sababu ninapokuwa na pendo ndipo naonekana mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Kwa maana ipi? Kwanza naonekana namjua Yesu. La sivyo, kama sina pendo, ina maana na my head knowledge. Na my head knowledge. Kwa maana ipi? Kwenda shule sio kuelimika. Mtu anaweza akachukua degree ya kilimo, lakini hata bustani hana, anaomba nauli. Lakini alichokisoma ni practical. Ni practical. Lakini hakuna kitu, ana my knowledge ambayo akikaa Mungu anawaona waliomaliza nani? Nyinyi wanazuoni, Mungu anawaona. Msijisifie. Msijisifie, sisi ni wanazuoni. Tunataka kuona matunda ya wanazuoni mahali hapa. Haleluya. Tunataka kuona matunda ya utumishi wa mwaka mzima, diploma ya theology. Mungu anawaona. Tuwapigie makofi wanazuoni. Nataka Jumapili moja niwatoe hapa wote watu wawaone. Ile somo lilikuwa la usiku, watu hawajui wengine. Nataka watu wawaone. Ili kwamba muwe mji wa makimbilio. Watu wenye shida wasije kwangu, wafike kwa wanazuoni. Maana mna majibu ya mbingu, mwaka mzima mmekaa, mnachambua tu. Mungu anawaona. Haleluya. Sikia. Tunasema sisi ni wanafunzi wa Yesu. Alama sisi ni wanafunzi wa Yesu ni upendo. Ni upendo, sio kunena kwa lugha, ni upendo. Kama sina upendo ina maana gani? Mimi sio mwanafunzi. Sio mwanafunzi. Mchana wa leo mafuta ya pendo yamiminwe juu yako katika jina la Yesu. Acha uwe silaha ya upendo leo. Maadui wa Mungu wakwame kwenye maisha yako. Maadui wa Mungu wataabike kwa wewe kuwepo popote. Ai, Jesus. Mwambie jirani yako napenda. Mwambie tena napenda. Kipengele cha pili. Kipengele cha pili. Kumpenda Mungu. Maana tunajifunza proofs, evidences, uthibitisho kwamba nampenda Mungu. Kipengele cha pili ni utii wangu kwa sauti ya neno lake. Utii wangu kwa sauti ya neno lake. Unajua hapa kuna mtego. Kuna mtego na kuna kitu watu hawakielewi. Mungu angekuwa na umbo la kibinadamu, alafu mchana wa leo akawa amekaa hapa, anaanza kuita, anasema Paulo, Paulo, Paulo. Paulo atasema naam Bwana, niko hapa, mtumishi wako nasikia. Tena kwa magoti na kutetemeka. Mungu akamwambia Paulo, nimekuambia leo nenda Sumbawanga, nina watu wangu kule, ukanikusanyie. Paulo ikifika hapa jioni mngekuwa hamuoni. Alikuwa kashapotea mitaa ya mjini, kila kitu kamwachia mke wake, amuoni. Kwa nini? Kwa sababu anamuona Mungu kwenye uhalisia wa macho. Lakini sasa Mungu hafanyi kazi hivyo, anafanya kazi kwa neno lake. Anataka Tuipokee sauti yake kama vile unamuona kwa macho. Hivi hapo naongea na watakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa anapokuja anasema mimi Mungu ni neno. Mimi Mungu ndio neno langu. Sasa utaona jinsi unavyopokea inakuwa tofauti kama angekuwa kwenye uhalisia, lakini akija kwa neno upokeaji unakuwa sio. Unaanza kuangalia niairishe, unaanza kuangalia na mambo yangu ya msingi kwanza niyamalize, alafu umeniambia ghafla. Mungu kuwa na utaratibu, ungenipanga. Ukumbuke na familia, nina watoto na hii Januari wanatakiwa waende shule. Wewe umetuambia wewe ni wa utaratibu, sasa umekujaje? Umekujaje tu ghafla unanipiga Sumbawanga? Kwa Mungu anaweka kwenye kikaango kwa sababu amekuja kwa neno. Lakini akija kwa neno ndio uhalisia wake. Mpigie makofi, haleluya. Hapo hujapiga makofi kwa Bwana, mpigie makofi. Hebu imagine angekuwa amekaa hapa, ungepiga makofi hayo? Hebu piga makofi kabisa. Jesus. Kuna kitu kwa gizani hatukielewi. Yaani anapokuja kwa neno lake, anakuja kwenye uhalisia wote. Kwa sababu mimi na wewe tunamuona yeye kupitia neno lake. Tunamsikia yeye kupitia neno lake. Tunaguswa na yeye kupitia neno lake. Uponyaji wetu unakuja kwa neno lake. Hatimaye kila kitu anakifanya kwa neno lake, lakini kwa neno lake ndio yeye. Tutasoma maandiko. Tutasoma maandiko. Nafikiri nitaishia tu hapa kwa sababu pia muda wangu umeisha. Fungua pamoja nami Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu 14. Tutasoma mstari wa 21, 23 na 24. Tumefika, asante. Moja, tusome wote, tuko hapo juu, tusome
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
mstari wa 23.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Mstari wa 24.
Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Amen. Kwa hiyo sasa tunamuona hapa kuna uthibitisho kwamba tunampenda au la. Na yani ni wazi, tunajua ni wazi kwamba nampenda au nimegaili. Mwambie jirani yako, haya mambo ni wazi. Mwambie hayajawekwa kwenye kificho. Kila mtu anajua nampenda Mungu au la. Mwambie, mwambie. Kwa anasema mtu akinipenda atayashika maneno yangu, nami nitampenda. Anasema kwamba nami na Baba tutakuja Na kufanya makao ndani yake. Mtu akinipenda nitajidhihirisha kwake. Asiyenipenda hatalishika neno langu. Kumbe ni wazi. Sitakiwi kuingia kwenye maombi na kumwambia Mungu, hivi Mungu, Mungu, hivi mimi nakupenda kweli? Mimi nakupenda kweli? Mimi nakupenda. No, hauhitaji kumuuliza, yani kila kitu kiko given. Kumpenda Mungu kuko kwenye nashughulika vipi na sauti yake. Kwa vile sauti yake ikija, nikiichukua na kuiishi, nikiichukua na kuitenda, ndo nampenda. Afu yeye achukulii poa, achukulii poa. Lazima yeye na utatu wake, kwa sababu umeonyesha kumpenda kwa kuchukua neno lake, anakuja kufanya makao kwako. Anasema ukichukua neno langu ukaliishi, mimi najidhihirisha. Nikasema unajidhihirisha, yani unajiweka wazi wazi. Yani wewe Mungu unajifunua na kwenye maisha yangu unaonekana kama ulivyo Jehova. Nikasema maadui watapata tabu sana kama wewe unajidhihirisha. Mateso yatapata shida sana kama wewe unajidhihirisha. Magonjwa yaliyotumwa yatateseka sana kama wewe unajidhihirisha. Lakini nikichukua neno lako alafu wewe unawajibika kujidhihirisha, uchukulipo, ukai kimya, uairishi, upotezei, unajidhihirisha. Hapo kila siku mtu anayempenda Mungu maisha yake yanabadilika kila siku. Haleluya! Mchapie Yesu makofi kama unanielewa. Nataka nikwambie, uliyemuona leo kuna nafasi ya kutokumuona hivyo tena, kwa sababu ataonekana tofauti, ataongea tofauti, atawaza tofauti, atatembea tofauti. Mimi kwangu ndo maana na kauli mbiu yangu nasema mheshimu kila mtu. Huwezi kujua nani ni nani. Watu wanapotembea na Mungu, mtu ambaye alikuwa Mesopotamia wakati mtumishi Ibrahim anatoka, alitoka na vitu vyake vichache. My God. Lakini baada ya kulichukua neno, alipolichukua neno, God, maisha ya Ibrahim, Biblia inasema nchi ikabana, nchi haikutosha, nchi haikumtosha. Maana Ibrahim alikuwa tajiri, Bible inasema wa mifugo, wa dhahabu, alikuwa tajiri wa watumishi, alikuwa tajiri wa akili, alikuwa tajiri wa mamlaka, alikuwa tajiri wa uungu. Akaanza kuwa si mtu wa kawaida. Ndivyo unavyowaona watu mahali hapa, wana nafasi ya kuwa watu sio wa kawaida. Mchapie Yesu makofi kama unanielewa. Yusufu wakati anakwenda kuwapelekea ndugu zake chakula, alikuwa amebeba chakula tu. Alikuwa amebeba chakula tu, anawatafuta ndugu zake hawaoni. Kakutana na mtu, wanaambia wameenda Dothani huku, wafuate Dothani. Ameenda Dothani, amewakuta ndugu zake, wanasema aha, anakuja yule pale, tumfanye nini? Ile tumalize, tumue. Usicheze mtu anayeliishi neno. Final say wake sio wanadamu wanaongea nini, ni mbingu inasema nini. Mimi nakwambia usimchukie ndugu, ni dangerous. Huwezi kujua moyo wa Mungu unawaza nini kwa ajili ya huyo ndugu.
Unaweza ukawa unapigana vita na Mungu kwa sababu unamchukia ndugu. Sikia, ndugu zake wanamchukia, kumbe vita ni ya Bwana. Yaani kumgusa Yusufu ni kama unamgusa Bwana. Jesus. Wakagombana pale, wakafikana mahali hawaelewani. Wanasema tumuue, wanasema tumtupe kwenye shimo. Tumuue, tumtupe kwenye shimo. Mwishowe yule mmoja Ruben akawadanganya, akasema basi mtupeni kwenye shimo. Yeye akiwa na plani kwamba atamrudia, atamrudia amtoe. Lakini walipoenda ili arudi amtoe, akakuta tayari Waishmaeli wamezoa, wamechukua. Niambie, mtu aliyetoka nyumbani na bakuli la chakula kuwapelekea ndugu zake, leo anasomeka kuwa waziri mkuu wa nchi ya Egypt. Mtu haingii wala atoki isipokuwa kwa neno la mtu aliyetoka nyumbani na bakuli la chakula. Mwambie jirani yako, naweza nikawa chochote. Mwambie naweza nikawa chochote. Unapomuona mtu ameingia pale, mheshimu. Tena umheshimu, Msalimie, sio kwa hivi, msalimie kwa mkono. Haleluya. Mnanielewa? Kuna salamu mpya sasa imetokea inaitwa ya hivi. Impartation. Impartation gani? Mshike mtu ili miali ya nguvu inayokaa ndani yako imuathiri. Unasema hapana, mimi nagonga hivi. Kwa nini? Akiwa na maroho, yaani ana maroho, mimi nina roho aliyeumba kila kitu. Yeye ana maroho, si maroho yatayayuka. Jesus. God. Sikia. Hapa issue kubwa ni kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu sio kuongea nampenda baba, baba nakupenda, baba nakupenda. No. Apostle Nyakura Ndege anasema hizo ni mbwembwe. Kumpenda Mungu ni kitendo. Neno lake likiletwa kwako, unafanya nini nalo? Leo tukisema tufanye tathmini, tangu Januari Mungu ametupa maelekezo mangapi? Yale maelekezo yote yalikuwa yamejaa miujiza yetu yote. Mungu hasemi bure. Kila akileta maelekezo yanakuwa amebeba mbingu, kuwakilisha utukufu wa maisha ya mbingu kwenye maisha ya mtu. Lakini mangapi yameanguka chini? Ni mangapi umeyaundia sababu? Ni mangapi umeyasahau? Ni mangapi yamekuwa si kitu machoni pako? Kwa kumpenda Mungu ni ule uwezo wa nini nafanya na neno lake. Na napolifanya hilo neno, nalifanya kwa furaha. Jesus. Yaani haiwi kama yani Mungu wewe, yani mimi, yani mimi Mungu wewe, yani mimi la, ningejua nisingeokoka. Kama mambo ukija huku unaambia mara utoe, mara uende Sumbawanga. Yani mimi ningejua. Yani unajilaani. Chochote anachokuambia, yeye ndo anakujua, yeye ndo amekubuni, yeye ndo amekuunda, yeye ndo amekutengeneza. Hiyo mikono ya namna hiyo alikupa kwa makusudi, inatofautiana na wengine. Miguu hiyo aliyokuunda nayo alikuunda hivyo kwa makusudi. Hivyo unavyoonekana uso wako aliunda kwa makusudi hivyo. Hicho kichwa chako hata kama kina amigo alikiunda hivyo kwa makusudi, ili ukamilishe purpose ya agizo lake, uwe na hiyo shepu utakayofanya makusudi yake. Kwa moja ya kitu kwako unasema nampenda Mungu, neno lake kwako ni lulu, ni dhahabu.
Leo tungekuja hapa ibada ya mchana na mvua leo limenyesha. Lakini ibada ya leo ingekuwa kutokea pale kwa Omondi kwamba tunagawa milioni 10. Yaani milioni 10 zinatoka huku. Yaani hapa leo kila mtu anaondoka na milioni 10. Hivi ingekuwaje ibada ya leo? Nini waulize watakatifu wa Bwana. Hivi ibada ya leo ingekuwaje? Singejaa mtandaoni. Ingekuwa gumzo status. Ai, Jesus. Nani angenyamaza? Nani angenyamaza leo? Mji mzima ungetikisika leo. Nini? Leo yule mama mke wa Apostle Nyakura Ndegi leo sikatoka na lake. Sijui hela katoa wapi. Sijui Freemason yule hatumuelewi. Yaani leo kaja milioni 10, aangalii sura, aangalii kabila, milioni 10, milioni 10, kawamaliza praise wote. Tukajua praise tu. Sasa akaanza na washirika milioni 10 mpaka wa mwisho kule mlango wa chooni. Hai. Nyie watu leo ingekuwa ni kimbembe hapa. Lakini nataka nikwambie hiki ninachoongea hapa ni zaidi ya milioni 10 mara elfu, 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 elfu. Lakini unaweza ukawa hapa na haukichukui. Ila milioni 10 ungechukua. Tena ungechukua kwa furaha, ungechukua kwa raha, ungechukua kwa mashamsham. We ushapangia kwamba oh, hapa Jesus, hapa kwanza naama na pale naama na kodi na waachia. Nini? Kwanza nikanunue godoro. Nikanunue godoro kwa sababu nimelala kwenye mkeka muda mrefu. Nikanunue godoro, godoro la Panform. Jesus. Alafu lazima nijiwekee kafeni hapo. Ehe. Alafu bwana lazima hali ibadilike. Ninunue na karedio, ninunue na kafriji. Yaani mipango imekamilika mtumishi wa Bwana. Lakini hili neno una mpango nalo. Haleluya. Mwingine akitoka pale sasa hivi mama pale kaongea nini? Ngoja kwanza nitacheka kwenye notes zangu. Jesus. Yaani umeacha mtumishi. Umeacha kila kitu. Ujue kuna mahali hapako sawa. Hatujui, Hatujui namna ya vipaumbele. Ukumbuke hili neno ndo limeumba mpaka mtu aliyeanza mifumo ya fedha. Sasa hatuwezi kuvalue fedha. Sisi fedha ni mtumishi wetu. Hatuwezi kuvalue fedha. Ndio maana mtumishi wa Mungu Suleiman alipoulizwa na Bwana, unaomba nini? Unataka nini? Unataka nini? Jesus. Yaani wewe kwa mfano ghafla ghafla hapa. Hivi kweli ikiwa ni kweli, Milioni 10 imeletwa afu na Bible. Hivi kweli utachukua Bible wewe? Jesus. Mpigie Bwana makofi na sifa. Haya ni majira ya kuwa watu wengine. Ni majira ya kuwa watu wengine, kumpenda Mungu. Jamani, kumpenda Mungu kunalipa. Jesus. Tunavyoendelea na hii series, mimi sitaki kuwaburuza. Yaani nataka kitu kisink. Kwa sababu mimi nimeelewa kwamba kuna namna watu hawana kima cha kumpenda Mungu. Lakini hawa watu wakijua kumpenda Mungu, hawa watu ni dangerous. Hawa watu watakuwa kila kitu. Hawa watu wata experience neema za ajabu kumpenda Mungu. Hakuna mtu amempenda Mungu akawa vile vile, haiwezekani. Leo ukiliona neno, ina maana hicho ni kipimo cha kumpenda Mungu kinakuja kwenye maisha yako.
Nafanya nini na hili neno? Je, nimekuja tu nilisikilize? Je, Mungu alikuwa anataka tu labda ani entertain, anifurahishe tu, alete neno lake tu, ajifurahishe kwamba ameleta? Mungu ameleta hili neno ili mimi nijionyeshe nampenda. Kwa kulichukua hili neno niliweke kwenye maisha yangu. Ndio namna kubwa ya kuonyesha kwamba nampenda, ni uthibitisho kwamba nampenda Mungu. Mpigie Bwana makofi na sifa, haleluya. Mpigie tena Bwana makofi na sifa. Nawaona wanaompenda Bwana, haleluya. Nasema nawaona wanaompenda Bwana. Nawasikia wanaompenda Bwana. Nasema wameinuliwa wanaompenda Bwana. Naona mji umetikisika na watu wanaompenda Bwana. Naona mji umetaharuki na watu wanaompenda Bwana. Misingi miovu imeanguka kwa sababu kuna watu wanampenda Bwana. Maovu yameanguka kwa sababu kuna watu wanampenda Bwana. Ninaona wepesi wa maisha kwa sababu kuna watu wanampenda Bwana. Ninaona utajiri mwingi kwa sababu kuna watu wanampenda Bwana. Piga kelele kwa Yesu. Tunakwenda kuomba. Naomba usimame kwa miguu yako. Ukiwa kwenye mazingira hayo, kama una uhuru ndani yako, naomba, nataka umuhug rafiki yako, mtu yeyote hapo, nataka umuhug. Muhug, mwambie nakupenda na kufurahia. Moyo wangu ni mwepesi kwako. Sina kitu kibaya juu ya maisha yako. Nakupenda. Sikia, leo natangaza hata kile kima cha uadui na mtu yoyote kimekufa ndani yako katika jina la Yesu. Kima cha migogoro kimekufa katika jina la Yesu. Roho ya makosa ya watu ndani yako imeanguka mara hii katika jina la Yesu. Nakataa hukumu zote juu ya watu ndani yako katika jina la Yesu. Nakataa sonono juu ya watu katika jina la Yesu. Nakataa roho ya kuwalilia watu katika jina la Yesu. Nakataa mawazo mabaya juu ya watu ndani yako katika jina la Yesu. Leo ninakuweka huru juu ya watu. Watu sio tatizo lako. Leo watu sio tatizo lako. Watu hawatakuwa tatizo lako. Kila mtu anataka hilo pendo linalokaa ndani yako. Hata anayekufanyia makosa anataka hilo pendo linalokaa ndani yako. Kwa makosa ya mtu hayawezi kutingwa, hayawezi kulitinga lile pendo. Pendo ni la kwanza, pendo ni Mungu. Haliwezi kutingwa na makosa ya mtu, haiwezekani. Leo kwa jina la Yesu, makosa ya watu hayatakushinda, utayashinda. Nasema tena, makosa ya watu hayatakushinda, utayashinda kwa jina la Yesu. Watu wote waliokuinukia leo, pendo linawainukia katika jina la Yesu. Wote waliokusingizia leo, pendo linawakabili kwa jina la Yesu. Watu wote waliokufanyia mabaya leo, pendo linawainukia katika jina la Yesu. Nasema pendo na liwale, pendo liwatafune, pendo liwachukue, pendo liwabadilishe. Vitu vyote vinashindwa, lakini pendo halijawahi kushindwa. Katika sifa za pendo utakuja kuziangalia siku moja. Pendo halishindwi jambo lolote wakati wowote. Nataka nikwambie, na hilo pendo linalokaa ndani yako halishindwi na ubaya wowote.
Kila ubaya upotee wenyewe mbele ya pendo linalokaa ndani yako. Shangilie Bwana, haleluya.